Epic TV tulitoa updates kuhusiana na issue ambayo hospitali ya taifa Muhimbili kukerwa na video zinazotapakaa mtandaoni zikimuonyesha Profesa J akiwa na hali mbaya ICU, huku hospitali hiyo ikiweka wazi kuwa yoyote aliyefanya basi ataijibia kesi hiyo polisi. Rapa Wakazi amefunguka kuhusiana na hiyo issue kupitia page yake ya Instagram kama Wakazi. Na tunamjua kuwa Wakazi apitwagi na vitu na anakuwa ni mtu fulani ambaye ana raise awareness, yani ni activist mkubwa sana, na kitu chochote ambacho hakiko sawa basi anatuweka sawa. Aliandika hivi: morals, ethics, expectations and hypocrisy. App ya Mange Kimambi naipenda, ukiondoa udaku which is what most are there for, kuna habari za msingi na pia fursa. Tumetaka umbea, anatupa na tunaulipia, can't verify her. Aliyechukua clip ndiyo mwenye makosa morally, or is he or she? Between doctors, viongozi and family, unadhani nani kafanya vile? Ili ni swali ambalo liliuliza. Akaendelea kusema hivi, ila kwa promise ya kulipwa akamweka Mange katika uchumi huu wa jua kali. Utashangaa mtu kurecord clip for money and seem unethical na mkosa utu. Kuna watu wanatulisha vyakula vilivyochacha kwenye mabaa huko makange na rosti hizi ili wasile hasara. How can you expect anything better from the same bongo species? Alafu hii tabia ya kujipost hospitali mbona wenyewe tumeiendekeza? People do it kila siku. Hypocrisy. Mange ain't evil. Mange is being Mange. Mange alihamasisha tuandamane, tukamlet down. Alipambania demokrasia, tukamlet down. The heck ameamua kuwapa mnachotaka. Mngemkataza pia wakati anahamasisha michango basi, if she is that evil. Wengi tulikuwa concerned na hali ya Jay na tulikuwa anxious and curious sababu na ufinyu wa taarifa from family. Yes, it was unethical and morally wrong, but at least we know our brother is there, is fighting and is not worse and is not a worst case scenario. Anapokuwa mwenyewe, kungekuwa na ventilators and stuff, ingekuwa ya kushtusha. Mwamba is fighting, na kama wauguzi watafanya kinachopaswa basi atakuwa kamiligado. The silver lining between ethics, morals, expectations, tunazaa hypocrisy which makes us wabongo kamili. Aluta continua. Hicho ni kitu ambacho alikiandika Wakazi. Kwa upande wako wewe umeona hii issue ikoje? Kitu ambacho amekiandika Wakazi kina make sense ama kwako unaona okay, sio kitu cha ku concentrate? Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.